Nitoe rai, nilete ombi moja kwa Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, vijana wa Tanzania, vijana wa Singida na vijana wa Tanzania yote, jambo moja kila wakati tunapotafakari mambo yetu tukumbuke jambo moja: Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Vijana wa Tanzania, nchi hii ni yenu. Tanzania si mali ya serikali. Tanzania si mali ya serikali. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Nawaambia vijana wa Tanzania, Tanzania hii si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Waulizeni wasio na nchi kama wana vyama vya siasa. Tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Tena vijana ndio warisi wa nchi hii. Mungu ametupa nchi, tuilinde. Hata hii miundombinu hii si mali ya vyama vya siasa. Hakuna barabara imejengwa kwa fedha ya chama cha siasa. Na mimi nimekuwa hazina pale. Niwape hiyo siri. Mimi nimekuwa hazina pale. Hakuna fedha inayoitwa hii ni fedha ya serikali. Fedha yote inayofanya miradi ya maendeleo ni fedha yenu wa Tanzania. Wengine watajiuliza, nimepeleka lini mimi fedha hiyo? Ukinunua mkate umejibana, badala ya kununua mikate miwili umenunua mkate mmoja kwa sababu ya bei yake. Sehemu ya kwenye ile bei umetoa na fedha ya kujenga barabara hiyo. Ukinunua shati ulilovaa, sehemu ya fedha ulionunulia shati inakwenda kujenga zahanati. Ni fedha yenu. Kikijengwa kituo cha afya, hakuna fedha inaitwa hii ni ya serikali. Ni fedha yako Mtanzania. Imejenga kituo cha afya, imejenga mahakama, hata jengo la polisi, polisi wanatumia tu. Ni jengo lako Mtanzania, ni fedha yako imejenga jengo hilo. Na Watanzania ninaowafahamu, hakuna Mtanzania anayelipa kodi kwa sababu ana ziada, kwa sababu ana mapesa mengi, ameamua hata awapatie na serikali wajenge barabara. Mnajenga kwa kujinyima. Maisha yote ya Mtanzania ni ya kujinyima. Unajinyima ujenge barabara, unajinyima ujenge shule, unajinyima ujenge reli, unajinyima ujenge kituo cha afya. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Na juzi mama ametuambia hatuna mjomba, tuna mama anaitwa Tanzania. Tuilinde miundombinu hii. Hii sio miundombinu ya chama cha siasa. Ni mali. Hatujawahi kujenga barabara ya kupitishia viongozi wa chama cha siasa, wa kupitishia viongozi wa serikali. Ni barabara za Watanzania, ni barabara zenu. Nafikirieni unajengewa barabara iko vizuri hivi kwa fedha yako mwenyewe, unatumia nguvu yako mwenyewe na jasho linakutoka kuibomoa, na wakati ule ule itajengwa tena kwa wewe mwenyewe kujinyima. Hii tuitafakari upya. Tanzania si mali ya serikali. Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Tanzania ni mali yenu wa Tanzania. Na watafakarini sana wale wanaowaambia chomeni nchi yenu. Wazeni, wawazeni wako wapi hao? Wana uraia pacha. Hata kama wanaongea Kiswahili, wana nchi nyingine. Na watoto wao wako kwenye nchi hizo waliko wao. Na ndugu zao wako kwenye hizo nchi waliko wao. Wanawaambieni nyie mchome ya kwenu mlionayo.
Kule wao wanakoishi wanakuambia wewe choma zahanati, wanakuambia choma kituo cha afya, wanakuambia choma ofisi ya maji. Wao kule wanakokaa kituo cha afya na hospitali ni pua na mdomo na walipo. Wewe ya kwako wanakuambia choma. Barabara zao wanakokaa, wale wanaowaambieni nyie chomeni za kwenu, barabara zao hawaruhusu hata utupe karatasi, inaharibika barabara. Hawaruhusu hata utupe kizibo cha maji. Hata kama mtu anaongea Kiswahili, mtazame mara mbili mapenzi yake kwa nchi ya Tanzania yakoje. Na wale wanaowatuma wanawapa na hela, wao wanataka wanufaike na nini na nchi yetu? Zamani na waona wakubwa zangu wako hapa. Zamani huku Nyirambani na Usukumani huku kulikuwepo na tabia ya kupiga wake. Baba zetu walikuwa wanatuambia, mkiwa mnachunga, rafiki yako akaanza kukuambia leo tukifika tu tuwapige wake zetu, tuwashikishe adabu, tuwapige wake zetu. Alikuwa anasema tumia na akili yako. Wewe utaenda upige, mwenzako atakuwa anapiga ngozi, kesho unawaona mwenzako yako yanafanya kazi, wewe umeshavunja miguu mke wako. Haya ndiyo ambayo yanatokea. Vijana wa Kitanzania unaambiwa fanya hili, fanya hili. Yule anayekuambia yeye yuko kwenye nchi ambayo ni raha mstarehe. Analishwa kwa kukuambia we choma nchi yako. Analipwa kwa kukuambia we choma nchi yako. Na mimi niwaambie Watanzania, tumefikishwa pabaya sana. Watu wamejipa haki wao. Wao wamekuwa ndugu zake na Mungu, ni wa kweli kama Mungu, na wengine wote nyie ni waongo, na wengine wote nyie ni wabaya. Mmefikishwa pabaya Watanzania, na kila jambo tumeanza kubeba tu. Mimi niwaambieni moja, bebeni hili. Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania, na Tanzania hii ni mali yenu wa Tanzania.